Hello, habari, karibu tena katika channel yetu ya JWS Clinic, na leo tutaongelea namna ya kuondokana na swala la kupasuka visigino, kupasuka miguu. Kuna wenzetu ambao wanapitia changamoto hii ya kupasuka miguu. Ni changamoto au ni ugonjwa kama magonjwa mengine ambayo imekuwa ikiwakumba watu, mara nyingi inawakumba watu wenye umri mkubwa na huwa inawapendelea sana wenzetu, yani jinsia ya kike, upande wa wanawake. Ni changamoto ambayo inatesa sana. Ikifikia muda fulani wa jua kali, watu wanapasuka ile miguu na pengine huwa inapelekea mpaka wanapata miwasho na hawezi kukaa comfortable kwa sababu anakuwa anapata changamoto ya hapa na pale, lakini pia inamtoa kwenye confidence anayokuwa nao na ujasiri mbele ya watu. Sasa kama una changamoto hii, basi naomba unisikilize kwa makini namna ya kuondokana na hii changamoto. Kitu cha kwanza itabidi uwe na limao. Utapata yale maji ya limao, ina maana utachukua limao, utakata, utakamua, lakini pia utakuwa na ndizi mbivu, yani ndizi yoyote ambayo imeiva kabisa. Lakini kitu cha tatu utakuwa na asali mbichi. Sasa utafanyaje ukishakuwa na hivi vitu vitatu? Kitu cha kwanza utachukua ile ndizi yako, utaikatakata vipande vidogo, ndizi moja. Ukishakata vipande vidogo vidogo, basi utaweka kwenye chombo. Utachukua na maji ya limao, utachukua limao kama tatu, utachukua yale maji yake, utakamua, utaweka mle kwenye zile ndizi. Lakini pia utatafuta asali mbichi. Asali mbichi utatafuta kama vijiko 10 hivi, utamimina mle. Ukishamimina mle utakoroga kabisa kwa kuponda ponda ili iweze kuchanganyikana. Kisha changanyikana vizuri, basi itakuwa tayari kwa kutumia. Utakuwa unaitumia unapakaa kwenye zile sehemu ambazo zimepasuka, kwenye sehemu za visigino. Utapakaa hivyo asubuhi au jioni, utaangalia ni muda upi rafiki kwako, lakini wengi nadhani ni jioni. Ukitoka kazini unapakaa, unakaa dakika 40, unaosha na maji ya uvuguvugu. Kishaosha na maji ya uvuguvugu, basi unavaa soksi. Utafanya hivyo ndani ya siku 7, na baada ya siku 7 kwa kudra za Mwenyezi Mungu utakuwa umeweza kupona au utakuwa umeweza kuondokana na changamoto ya miguu kupasuka. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia au kuona chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili uweze kuwa unapata dondoo mpya ambazo tunatuma kila siku. Asante.